أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان رمضان، شهر الذكر والإحسان.
Ndugu zangu wapendwa, mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao uko mbele yenu ni mwezi ambao mmeitwa nyinyi Waislamu kuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mnaelekea kwenye mwezi ambao mtakuwa nyinyi ni wageni wa Mungu, na vile vile si wageni tu, wajuiltum fihi min ahli karamatillah, na ndani ya huo mwezi mtukufu wa Ramadhani mmejaliwa ndani yake ni katika watu waheshimiwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi ni waheshimiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni wageni wa Mungu, lakini vile vile ni waheshimiwa. Anfasukum fihi tasbih, pumzi zenu mtakapokuwa mnapumua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku mna saumu zenu, pumzi zenu hizo mtakuwa mnalipwa thawabu kama vile mtu anayemsabihi Mungu, kama vile mtu anayesema subhanallah, alhamdulillah. Wa naumukum fihi ibadatun, na mtu yoyote atakayelala ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa sababu ya kuchoshwa ni Ramadhani, kwa sababu ya kuchoshwa ni ibada, kwa sababu ya kuchoshwa ni kisimamo cha usiku, kwa sababu ya kuchoshwa na kusoma Qur'an, basi usingizi huo atakuwa analipwa. Wa amalukum fihi maqbul, ibada zozote mtakazozitenda, amali yoyote mtakayoifanya, mkitoa sadaka, mkizungumza maneno mazuri na watu, mkihakikisha hamwaudhi watu, mkihakikisha mnakaa vizuri na majirani, basi amalukum fihi maqbul, matendo yenu hayo Mwenyezi Mungu anayakubali. Wa duaukum fihi mustajab, na maombi yenu Mwenyezi Mungu anayaitikia. Chochote mtakachoomba ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi Mungu anaitikia dua zenu. Fasalullaha rabbakum biniyatin sadiqa, basi muombeni Mwenyezi Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, msichoke, kwa nia zilizokuwa safi kabisa, kwa nia za kweli. Wa qulubin tahira, na kwa nyoyo zilizokuwa safi, hazina madhambi na maasi. An yuwaffiqakum lisiyame, ombeni Mungu muwe na afya nzuri, muwe hamna magonjwa, muwe na taufiki ili muweze kuifunga Ramadhan. Wa tilawata kitabe, na mpate fursa ya kuweza kuisoma Quran. Fa inna shaqiya man hurrima ghufranu llah fi hadha ash-shahri al-azim, kwa sababu muovu ni yule ambaye utamalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan anakwenda kuoga Idi, lakini bado hajasamehewa madhambi yake. Huyo ndiyo mtu muovu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu wapendwa, maneno haya ni maneno ya Mtume Muhammad mbele za maswahaba wake kwenye kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Maneno haya tuyaweke mbele, yawe ndiyo muongozo wetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.